Kwa mara nyingine tena, assalamu alaikum, assalamu alaikum kwa wale ndugu zangu wa Kristo, naomba tumsifu Yesu Kristo, naomba Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana, unazoona mbele uko ya macho yako ni nyumba ambazo za mtu huyu mmoja, mmiliki mmoja. Nyumba ya kwanza, nyumba ya pili. Hizi nyumba mwenyewe anahitaji pesa shilingi milioni 65 pesa za Kitanzania. Shilingi milioni 65 pesa za Kitanzania. Bana, mimi nasema kitu kimoja. Unajua siku zote tunasema kwamba unajenga nyumba ili mradi upate kuishi na familia yako, upate kujihifadhi, kuepukana na masuala ya kodi. Na mpaka unaingia kwenye nyumba yako unalala na unaendelea na maisha yako na familia yako. Mimi nasema mshukuru Mwenyezi Mungu, mwambie Mungu asante, asante Mwenyezi Mungu kwa hapo uliponijalia. Bana, shida uisikie kwa mwenzio bwana, shida uisikie kwa mwenzio kabisa. Huyu sio kwamba amejenga nyumba zake alafu kwamba baadaye aje auze, hapana. Lengo, nia na mazumuni ni kutaka kujenga nyumba, kuishi na familia yake na maisha mengine yaendelee. Lakini leo hii anakuambia nyumba zake zote mbili unazoziona anaziuza kwa thamani ya shilingi milioni 65. Imagine ili jambo linakukuta ni wewe, unasemaje? Nyumba hizi zote wewe, je, zikiwa ni za kwako unaweza ukaziuza kwa thamani ya shilingi milioni 65? Hapana. Kwa akili haraka haraka, hata mimi binafsi hainiingii, siwezi kuuza kama ni mali yangu. Lakini je, anauza kwa sababu gani? Shida anajua mwenyewe aliyokuwa nayo na shida iliyomkabili mpaka kufikia kuuza nyumba zake kwa thamani ya shilingi milioni 65 pesa za Tanzania. Unajua nyumba ile kule ina vyumba vingapi? Nyumba ile pale ina vyumba vitano vya kulala ambavyo vyumba vitatu ni master bedroom, kuna dining room, kuna sitting room, kuna jiko, kuna choo cha public. Unajua nyumba hapa ina vyumba vingapi? Nyumba hapa ina vyumba vitatu vya kulala, dining room, sitting room, chumba kimoja ni master bedroom. Upande wa kwanza nimeanza nao, dalali wako Hakwea Hakwea ambaye ndio unanguruma leo hapa. Tunatoka upande hapa kisha tunakwenda upande mwingine. One love, napenda sana, Mungu awabariki. Unajua mdau wangu, mteja wangu, fansi wangu, nyumba hizi zinapatikana mkoa gani, zinapatikana wilaya gani, kitongoji gani, sehemu gani? Tega sikio lako, sikiliza maneno nakwambia. Hizi nyumba bana zipo jijini Dar es Salaam, wilaya ya Ilala, jimbo la Ukonga. Nyumba hizi zipo Msongola. Nyumba hizi zipo Msongola bana, kutoka pale main road kuja kwenye hizi nyumba, mimi nakwambia ndugu yangu, kuna dakika moja au dakika mbili kutembea kwa miguu, unakuja unakutana na nyumba hizi hapa. Bana, mimi lengo langu na kwamba ni kila mtu apate nyumba, kila mtu apate kitu kizuri kutoka kwangu. Dalali makini, dalali mzoefu, dalali mfuatiliaji, dalali makini ambaye kwamba ukiona nimekiweka kitu mtandaoni, tambua dalali yako ameanza kukifuatilia kutoka ngazi ya chini, serikali za mitaa, mmiliki alikuwa ni nani, mtu wa kwanza alikuwa ni nani, kutoka kwenye kiwanja, eneo alikuwa anamiliki mzee nani, alikuwa anamiliki familia gani. Hapo ndio naingiza biashara kwenye akaunti zangu, kwenye sehemu zangu za kibiashara. Si mwingine dalali Hakwea Hakwea, nenda pale TikTok anamiliki akaunti mbili, nenda Instagram anamiliki akaunti mbili, nenda YouTube anamiliki akaunti mbili, nenda ka subscribe pale pale TikTok nenda kanifollow, pale Instagram nenda kanifollow pale, nitashukuru sana na kupenda sana. Pale Facebook akaunti zipo za kutosha, jina ni moja, Dalali Hakwea Hakwea. Gharama za uendeshaji, service charge ni shilingi 30,000. Makao makuu ya ofisi Dalali Hakwea Hakwea ni Mbagala Chamazi Magengeni. One love, napenda sana. Bana Hamida, ukikosa kununua nyumba hizi hapa basi mtafute hata tajiri, basi mtafute hata bosi aje anunue hizi nyumba na ziachaje bosi wangu. Bosi Hamida, Fancy Hamida, nyumba hizi hapa, nyumba za kisasa nakwambia. Nyumba hii hapa narudia tena, inamiliki vyumba vitatu vya kulala, dining room, sitting room, chumba kimoja ni master bedroom, kuna jiko, kuna store. Umeona? Kuna vyoo vya public. Nyumba hii hapa inamiliki vyumba vitano vya kulala. Mimi nasema vyumba sita kwa sababu vyumba saba. Bana, huku kuna vyumba sita. Bana, vyumba viko saba. Unasikia? Yaani vyumba ni saba. Nimeenda ni ndani nilihesabu kwa haraka haraka. Nyumba hapa ina vyumba ni saba. Vyumba ambavyo vyote ni self, kasoro chumba kimoja tu ndio so self. Sasa imagine inakuwaje unakosa nyumba kama hizi hapa. Unaziachaje kimfano? Hata kama una hela ya mtu umepewa uishike. Haki ya Mungu inabidi unakuja unanunua, afu akikuuliza pesa yangu umepeleka hapo, unaambia pesa yako nimenunua nyumba hizi hapa hizi. Na imani kwamba hata kucheka ujinga atakuelewa.
Twenzetu, service charge ni shilingi 30,000 pesa za Tanzania. Pale TikTok natumia jina Dalali Hakwea Hakwea, akaunti zipo mbili. Pale Facebook natumia akaunti za kutosha, jina ni moja, Dalali Hakwea Hakwea. YouTube zipo chaneli mbili ambazo zina operate, jina ni Dalali Hakwea Hakwea. Nenda kani subscribe pale TikTok, kani follow pale Instagram, kani follow. Mazingira ndo kama unavyoyaona. Kwa namba za simu naomba nikutajie. Naona wengi mnazijua namba za Dalali Hakwea Hakwea. Dalali Hakwea Hakwea anamiliki namba 4, anamiliki mitandao minne ambayo ni kuna Tigo, TTCL na Voda na Tigo. Nyumba ndo hizo hapo hizo, maeneo mazingira mazuri ndo kama anavyoonekana, majirani wako poa kabisa wapo. Nyumba hizo hapo hizo, nyumba ziko katika mazingira mazuri. Yaani hapa ni mazingira ya nje kisha tunakwenda ndani. Mazingira ndo hayo hapo. Kwa upande mwingine namalizia na vile vile hata hii pia video itakuwa na dakika nyingi za kutosha, ila uwe mvumilivu, tuweka bando, fuatilia vizuri. Nyumba iko mtaani kabisa, mazingira mazuri, majirani wazuri kabisa, vibanda vile vya vilichoka, watu waliochoka choka hakuna. Yes, hii hapa si ya kukosa, shilingi milioni 65 pesa za Tanzania. Nyumba zinapatikana jijini Dar es Salaam, wilaya ya Ilala, jimbo la Ukonga almaarufu Kisewe, ndipo zinapopatikana hizi nyumba. Yes, hizi nyumba zinapatikana Kisewe. Kisewe opposite na nini iko na Msongola. Nyumba zinapatikana Msongola. Nyumba hizi hapa hizi zote mbili kwa pamoja, sisemi nyumba moja, nyumba zote mbili kwa pamoja milioni 65 pesa za Tanzania. Mazungumzo kwenye meza. Hili lote ni eneo lake, hili lote eneo hili lote unavyoliona hili. Tunaanza kuingia nyumba ya kwanza hii hapa hii ambayo imekwisha kabisa. Tunaanza kuhesabu vyumba. Dalali Hakwea Hakwea anaingia ndani hapa kama unavyoona. Break ya kwanza hapa nakutana na sitting room kama unavyoona. Sitting room kubwa tu ya kutosha hii hapa. Sitting room yetu imekuja muda mibovu, lakini video utachukua hivyo shida shida, naona kiza kishaanza kuingia. Hapa kama unavyoona dining hiyo hapo. Vyoo vyetu vya public hivyo hapo kama unavyoona, vyoo vya public hivyo hapo. Hapa hii hapa ni store. Hapa ni jikoni, unatokea mlango wa 1. Umeona? Ukija hapa unapita kwenye corridor, unakuja kwenye chumba chetu cha kwanza cha hapa kama unavyokiona. Chumba chetu cha pili cha hapa kama unavyoona. Hichi ni chumba kimefungwa. Kuna mtu anaishi ndani. Nyumba hii hapa hii, nyumba ya kisasa, sio ya kuiacha, sio ya kukosa. Twende tu kwenye nyumba ile kule ukapata kuangalia mazingira jinsi yalivyo, mdau wangu. Ingia kwenye nyumba nyingine. Naposema dalali professional, ujue basi dalali professional kweli, sibahatishi. Dalali professional sibanapita kwenye corridor hii. Hii ni corridor moja ndefu sana. Ya kwanza nakutana na chumba cha kwanza hichi hapa kama unavyokiona. Nifuatilie vizuri chumba cha kwanza hicho. Nikitoka hapo chumba chetu cha pili hichi hapa kama unavyokiona. Kuna nyumba kubwa hiyo. Kitoka chumba hicho hapo nifuatilie vizuri. Hapa nimesimama kwenye corridor hapa ambao nimetokea kule, nimeingilia mlango wa 1. Hii hapa hii ni choo ya public kama unavyoiona mda wangu. Choo cha public. Public toilet hiyo hapo hiyo. Ukiachana na public toilet, chumba chetu kinginecho hichi hapa ambacho ni chumba cha tatu. Kwa makini kwa sababu vyumba, chumba cha tatu, chumba cha tatu, chumba cha nne hichi hapa ambao ni master, ambao ni self na vile vile. Shapata chumba cha nne, chumba cha nne, chumba cha tano hichi hapa. Kwa makini katika chumba cha tano tunakuja katika chumba chetu kingine cha hapa nacho ni self vile vile. Chumba chetu cha tano, cha tano, sijui cha sita, cha tano, vyumba vilikuwa vingi. Ukitoka hapo tunakuja hapa. Hii ni jiko mwenyewe anavyodai, lakini kwa mimi siwezi kugeza jiko mchumba kama hii sehemu yote. Jiko kweli? Hii ni unagea huyu na hii mwenyewe amesema ni jiko sawa, lakini kwangu mimi ni chumba kwa maskini nilokuwa nao. Nawajaza ndugu wote kutoka Tanga wote nawajaza humu. Wakija humu wanagonga Kisambaa, wanagonga Kidigo, Kibondei, wote nawajaza. Master bedroom kubwa hii hapa hii. Master bedroom hii hapa kubwa ya kutosha. Natoka hapo hii hapa ni sitting room, dining yake ile kule ambako ni mbele usoni. Nyumba hii hapa. Umeona kule kama unavyoona. Unangoja nini sasa? Kimfano nikwambie wewe kama kweli una pesa, imagine jamani, una pesa ndani, nyumba hii unaiachaje? Mtu anauza chake akiwa na shida. Twenzetu nje tukamaliza video yetu. Hiyo hapo hiyo. Nyumba kali kabisa, nyumba kali, nyumba zote mbili kwa pamoja mda wangu zinauzwa kwa shilingi ya milioni 65. Mazungumzo mezani, nguzo ya umeme hiyo hapo kama unavyoiona.
Dalali wako Hakwea Hakwea na kuletea kazi zapo. Dalali Hakwea ndo kwa mara ya kwanza anaziingiza sokoni, sio nyumba za kuziacha, sio nyumba za kukosa. Kama una pesa fanya hima, fanya haraka sana uje ugomboe nyumba hizi hapa hizi. Nyumba za kisasa, nyumba nzuri, mwenyewe ana shida. Unavyoona jiwe hili hapa lilalama, jingine lile kule lile, unaona jingine lile kule lile. Kiwanja chake ni squatter area, square mita zisizopungua square mita 650. Square mita 650. Nyumba ndo hizi hapa mdau wangu. Asante sana, one love, nawapenda. Mungu awabariki sana kwa kunifuatilia, kwa kunifollow, kwa kuniongezea subscriber. Cha kuwalipa sina, ila na imani kwamba ipo siku nitatoa ofa kwa kila subscriber wangu, followers wangu, nitatoa vocha ya shilingi elfu, elfu tano, elfu tano, vocha elfu tano, elfu tano kwa watu 10. Hiyo ni miahidi. One love, goodbye, jioni njema.